Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama kawaida, madarasa yetu ni ya ujasiriamali, madarasa yetu ni ya kutusaidia kujiongezea kipato. Kwa hivyo leo tutaona jinsi ya kujifunza ama jinsi ya kutengeneza karanga ambazo zinakuwa ni tamu, ni nzuri kwa biashara, hasa kwa wale ambao wanaweka kwenye catering, wanaofunga vifuko. Kwa hiyo tumepunguza gharama, na kuna wengine huwa hawawezi kula za mayai, kwa hivyo basi hizi hatutumii mayai. Kwa hiyo tutatengeneza peanut burger ambayo tunaweza tukasema ni karanga ambazo kama za mayai, lakini hizi hazina mayai. Basi hapo utakuwa na karanga zako. Hizi karanga ni kilo 8. Unazichagua vizuri, hakikisha umetoa ambazo zinakuwa na zile nyeusi, zinakuwa na uchungu, zinakuwa na uchafu, zinakuwa na maganda. Kwa hiyo unatoa kabisa vizuri, basi unaziandaa, unaweka zako hapo pembeni. Basi kuna kwenye sufuria lako la maji ya moto utaweka chumvi. Baada ya kuweka chumvi, basi utazidumbukiza hizi karanga zako. Hii yote ni kutoa uchafu, hii yote ni kuzifanya karanga zako ziwe nzuri zaidi. Basi hakikisha umeweka chumvi yako hivyo kwenye maji ya moto, kisha unamimina karanga. Basi koroga kiasi, lazima tutumie mwiko kwa sababu maji ni ya moto, ni ya moto kwelikweli. Kwa hiyo chukua mwiko wako hapo ukoroge hivyo. Basi unahakikisha usiziponde ponde, unaweza ukaziacha kwa dakika 5 mpaka 10, sio mbaya, inategemea na hali yako ya hewa nje ya kuzikausha. Kwa hivyo dakika 5 zinafaa. Tunasema tunasoma madarasa ya mengi kwa sababu ya kujipatia kipato. Kwa hiyo kama una swali la msingi la somo lingine lolote kuachia hili ambalo liko hapa, unaweza ukacomment hapo chini, tutaweza kulifanyia kazi. Unaweza ukatoa ukachuja ukaweza kuanika sasa. Kila unapoweka kiwango ambacho unaona kikubwa, basi unaweza ukanyunyiza chumvi. Chumvi yetu napenda kuiweka kila mahali kwa sababu kwanza inatunza chakula, pili inaleta ladha, sasa ikizidi inaleta karaha. Kwa hivyo tuweke kwa kiasi. Sio kila sehemu tunaweka chumvi nyingi, hapana. Unaweka kwa kiasi, kwa kiasi. Pia hauzuiliwi kuonja. Unaweza kukuta karanga yako ishaingia chumvi mpaka ndani. Kwa hivyo hii hatua ya mwisho unaweza usiifanye. Chumvi tunaweka kulingana na mahitaji yetu, lakini kwa biashara unaokutana nao ni wengi, kwa hivyo weka kiasi. Basi kwenye bakuli letu hapa tuna unga wa ngano kawaida kilo 3. Unga wetu wa ngano tutawekea viungo. Viungo si lazima ukamilishe vyote, lakini tena unaweza ukaweka pia hapa kwa mapendekezo yako. Hapa tumeweka hiliki, tunaweka baking powder. Hiliki pia ni optional, unaweza ukaweka ama usiweke. Koroga vizuri hapo, changanya viingiliane sawa sawa, basi kisha unaweza ukaweka pembeni. Kwenye bakuli letu lingine tuna sukari. Hii sukari ni ya kawaida ambayo imesagwa, sawa eh?
Kwa hiyo usipate pressure, ni sukari ya unga ya kitu gani? Hapana, ni sukari ya kawaida tu hii ya brown sugar. Unaenda kuisaga kwenye mashine zile za kusagia vitu vikavu au kwenye blender yako ya nyumbani, basi kisha inakuwa tayari. Basi tumeweka cocoa powder. Maji tunatumia takriban vikombe 2.5, lakini utakuwa unaangalia paste yako, yani uzito wako unavyokuwa. Kwa hiyo tunaweza kuweka maji taratibu taratibu. Sukari kujichanganya na maji kidogo. Tena sukari hii ya kwetu tukoshaisaga imekaa, sukari ikikaa siku kama kiasi inakuwa ngumu. Kwa hivyo ndio maana ya kwetu tunaona ina mabonge mabonge hivi. Basi hapo tumeweka vanilla. Pia vanilla ni option, sawa eh? Sio lazima. Lakini kama ukitumia cocoa powder ili itoke vizuri, ipate ladha nzuri, ni vyema ukaweka vanilla. Sije ukasema kisa una strawberry ndani basi ukaweka strawberry kwenye karanga. Sidhani kama zinaweza zikawa nzuri. Lakini anyway, unaweza ukajaribu ukatoa maoni yako, si mbaya. Basi hapa karanga zetu zimeshapata kunyauka na kukauka kiasi. Hali ya hewa haikuwa nzuri sana, kwa hivyo hazijakauka ile mpaka kuwa kavu. Ikikauka sana zitatoka maganda, kwa hiyo usisubiri ikakauka sana. Basi hapa tunaweka paste yetu. Hiyo paste ndio sukari na maji na hivyo viungo vingine tumeweka, lakini kikubwa zaidi ni sukari na maji. Basi unaweka, unaweza ukaita syrup ama unaweza ukaweka kitu kingine hapo ndani yake, sawa. Kwa hiyo hapo unachanganya, unakoroga vizuri. Ukishamaliza kuchanganya sawa sawa hivyo, hakikisha umeenea koti kwenye karanga zako zote zimeweza kupata huo mchanganyiko wako. Unaweza ukasema sugar syrup au paste. Ikiwa maji na sukari peke yake inaweza ikawa syrup. Isiwe syrup sana ikawa maji maji sana, hapana. Ndio maana nimeita paste, inakuwa na uzito kidogo. Kwa baada ya kuchanganya hivi, unatupia zako unga. Tunaweka kiasi kiasi vyote, usiweke vyote kwa pamoja, hapana. Na karanga pia hapa tumeweka nusu yake, sio yote. Kwa hiyo unaweza ukaweka hiyo kwa sababu ya nguvu ya kukoroga pia. Unahitajika unakuwa na nguvu hapa kwenye kukoroga. Usije ukaona kwenye video ukasema, anakoroga haraka hivyo rahisi. Hapana, si rahisi. Kama nyingi karanga si rahisi. Kilo 8 sio mchezo. Kilo 8 kama kuna ukumbi wa harusi nalisha wengi sana. Sawa eh? Kwa hiyo kwa biashara pia ni nzuri na zinakaa muda mrefu. Kwa hiyo wakati unatengeneza, hakikisha unatengeneza kiwango ambacho unaweza kukoroga. Weka kiwango ambacho unaweza kukikoroga. Basi unaenda unaongezea mpaka pale utakaporidhika kwamba unene wa karanga unaoutaka umepatikana. Unene yani ile imekuwa coated vizuri, yani ile nyama nyama ambayo inayotaka ikae kwenye karanga imetokea. Kwa hiyo unaweza ukarudisha mara nyingi uwezavyo, na ukiona kwamba haijakaa sawa, ukishaweka unga ukiona bado ni nyembamba, rudia tena, rudia tena na tena mpaka pale utakaporidhika. Hapa tumerudia kama mara ya pili, tutaenda mpaka mara tatu kwa sababu sukari yetu iko nyingi bado. Kwa hiyo tutaweza kwenda nayo zaidi na zaidi. Kisha unaona hapa imeshakuwa ngumu mkononi, nzito, yani kukoroga si jambo rahisi. Kwa hiyo ndio maana nasema utaweka kiwango chako kidogo, kwa sababu hutakiwi kuiacha ikakaa wazi muda mrefu, sawa? Yaani unapendeza ukiweka hivyo unachanganyia pamoja ili ile sukari ibaki iwe inanatanata isiwe imekauka. Unajua sukari ikikaa sana inaweza kakauka eh? Kwa hiyo unaiwai, unaimwagia unga, inakauka pamoja, inajishika na unga wake. Basi hivyo. Kwa wapendwa wangu, wanafunzi wetu wa Mziwanda na wengine pia na wajuzi, wa vitu zaidi. Unaweza comment hapo chini nini kiongezeke, nini kinakuaje. Inasaidia pia wengine wakipitia comment, basi wanaweza wakajifunza. Comments ziwe endelevu please. Yaani zenye kumuendeleza mtu, zenye kumjenga mtu. Kwa hiyo imsaidie mwingine ama sisi pia, kwa sababu na sisi pia tunajifunza kutoka kwa watu. Kwa hiyo tunajifunza pia kutoka kwenu, kwa sababu kuna kitu ambacho sisi labda hatujakosea, lakini mwanafunzi akikosea sisi tunaongeza knowledge, sawa? Akiuliza nasema kwa sababu labda hivi. Kwa hivyo tunategemeana. Na wewe pia kuna mtu anakutegemea. Kwa hiyo jitahidi sana iwe nafasi yako ya kuwa unapenda kufanya kitu kizuri kwa wengine, basi ili wote tuweze kwenda pamoja kwenye safari hii ya kipato, safari yetu ya riziki, sawa? Basi hapa tunaziacha kidogo, tunaandaa moto. Mafuta yetu yako tayari. Hapa tunaweza tukaanza kuchoma sasa karanga zetu kwenye mafuta. Basi tunaenda nazo kama hivyo unavyoona. Kuni ni rahisi zaidi kwa matumizi kama una vitu vingi vya kufanya. Kama sisi hapa tuna vyakula vingi vya kutengeneza, kuna vitu vingi vya kuandaa, ni swala la tuna kazi ya harusi. Kwa hiyo inakuwa kwetu rahisi, tunaanza na karanga basi. Na mpiko huu kwa kweli hauchafui mafuta, si kama wa mayai. Kwa hiyo tumepunguza gharama kubwa sana, tumepunguza vitu vingi sana, tumepunguza kazi kubwa zaidi. Kwa hivyo mafuta yetu yatabaki masafi kama yalivyokuwa mwanzo. Umeona? Mafuta yetu yatakuwa masafi kama ilivyokuwa mwanzoni. Basi tutaendelea na kazi ya kukaanga ili zipate brown nzuri.
Eh! Uoge mafuta eh?
Zikisha kuwa nyepesi mkononi, wakati unakaanga hivyo, jua moja kwa moja karanga zako zimeanza kuiva. Pia zitakuwa zinalia tas tas, yani zitaanza ikianza kulipuka mojawapo, basi jua mambo yameshakaa vizuri kama hivyo. Usisubiri ziwe brown sana, haya ni mafuta, hata ukizitoa zitaendelea kuiva nje ya mafuta, sawa? Kwa hiyo baadaye utajikuta unapata karanga chungu kuliko maelezo. Kwa hiyo kaanga kwa kiasi, hakikisha unatoa product yako ikiwa nzuri, ikiwa nzuri iingie sokoni ikiwa safi. Wateja wako wakila vizuri wakafurahi, basi wewe kwako inakuwa ni credit. Wewe utaweza kusonga mbele zaidi. Kama nilivyosema awali, madarasa yetu ni ya kujiendeleza kipato. Kwa hiyo kama unahitaji madarasa mengi zaidi, basi usisite kusubscribe. Pia like yako ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu. Pia comment hapo chini, wapi unapenda tukazie, wapi hujaelewa, na imani vipimo vyote tumeweka, basi umepata karanga zikiwa hivi nzuri, na ni nzuri kweli. Basi niwakaribishe sana Mziwanda Bakers, pia niwatakie siku njema.